Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha TASAF. Bila shaka kupitia vipindi hivi unajifunza mengi kuhusu shughuli mbalimbali za walengwa. Leo katika kipindi hiki tutakuwa jijini Mwanza ambako TASAF ilishiriki katika wiki ya huduma za fedha iliyofanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26 Novemba katika viwanja vya Rock City Mall. Walengwa wajasiriamali kutoka wilaya za Ilemela, Magu na jiji la Mwanza walishiriki na kupata fursa ya kuelimisha wengine ni namna gani elimu ya fedha imewaletea maendeleo. Walengwa walioshiriki wanafanya shughuli mbalimbali za kilimo biashara, ufugaji, kushona nguo, kutengeneza vyungu, sabuni na mafuta ya kupaka. Hapa tunaye Anna Mary Joash Nyakana. Yeye ni mkazi wa mtaa ya Nyahingi jijini Mwanza, ni mfugaji. Alikuwepo katika wiki ya huduma za fedha.
Mimi kwa mara ya kwanza kabisa nilipewa 70,000. Na walivyokuwa wakitupa zile pesa walikuwa hawachi kusema, wanasema jamani, tunawapa hizi pesa msizione kuwa ni chache. Hizi pesa tunawapa kama ni mbegu mkapande, maana mbegu unapopanda utapanda chache, lakini utavuna kilicho kikubwa zaidi. Na mimi kweli yale mawazo niliyasikia na nikaondoka nayo katika biashara yangu niliyokuwa nikifanya kwa kipindi hicho. Nilikuwa najihusisha sana na ukulima wa mboga mboga za majani bondeni, nilikuwa nalima mboga za majani. Basi nilikuwa nikipata ile pesa kiasi fulani nagawa, nawapa mahitaji watoto, kiasi kingine naenda kununua mbegu naweka kwenye shughuli zangu. Mwisho wa siku ndo akasema kwamba tuanzishe vikundi ili tuwe pamoja. Afisa maendeleo akaja akatuelimisha, akatuanzishia kikundi. Sisi kikundi chetu tulichagua tuwe wafugaji kwa sababu pale mtaani kwetu palitoka vikundi hivi vitatu. Kulikuwa kuna kikundi cha wafanyabiashara wajasiriamali, kikatokea vikundi vya wafugaji vikatoka hivi viwili, A na B. Tukaanza kujihusisha na ufugaji. Tulianza ufugaji wa kuku. Sasa hapo kidogo ndipo tulianza kuona manufaa zaidi, kwa sababu zile kuku tulikuwa tuna, ikifikia kwa mfano kama ni kipindi labda cha Krismasi, tunauza wale kuku, tunapata mahitaji ya watoto wetu, na si wenyewe sikukuu tunasherehekea vizuri na wanachama wenzangu. Kwa mimi kama mimi nilikuwa sikuridhika na ule mradi tu wa nini wa kikundi, na mimi nikaanzisha mradi wa kwangu binafsi. Nikaanza ufugaji wa mbuzi. Huko watoto nao wanafanyeje? Wanaendelea sasa, wanasoma. Mungu ndiye akanijalia watoto wakaendelea kweli. Nikafuga mbuzi, nikafuga bata, nikafuga sungura. Kwa hata kama ilikuwa ikitokea changamoto yoyote labda inayohusiana na mtoto, labda kwa ajili ya uniform, labda pengine mahitaji ya shule, nilikuwa sioni shida sana. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kuchukua mbuzi nikauza, pengine labda bata, pengine labda kuku. Kwa maisha kwa wastani sikuona kwa yakawa hajanielemea sana. Kwa sababu nilikuwa nachukua mfugo wangu nauza, namlipia zile gharama za shule. Nachukua mfugo wangu nauza, namlipia zile gharama za shule. Mtoto aliendelea mpaka akafika chuo kikuu. Sasa hivi yuko mwaka wa pili.
Akaja mtoto mwingine anayemfuata yule, na yeye ilikuwa ni mwaka jana ndiye amemaliza form 6, naye katakiwa ingie chuo kikuu. Pia na penye sikuona nini shida kwa zile gharama za kwanza kabla hawajaanza kupata nini, kupata mkopo. Nilichukua mbuzi wangu kama watatu nikauza 60,000. Basi akawa ameondoka, akawa ameanza masomo huku tukisubiria mkopo wa nini, wa serikali. Kwa kweli binafsi yangu mimi ninashukuru serikali sana, ninashukuru kutuwekea TASAF ikaweza kufanyeje, kutuendeleza kiuchumi.
Elimu ya fedha inampa mtu fursa ya kupanga matumizi ya fedha alizonazo, kama ni kwa kujikimu, kununua mahitaji ya nyumbani, kulipia huduma au kuweka akiba ili kufikia malengo. Esther John Mahebela ni mkulima wa mahindi na maharage. Anaishi mtaa wa Nyahingi jijini Mwanza. Amefikia hatua aliyonayo kwa kuweka akiba na hatimaye kutimiza malengo yake.
Mahela ninayopewa, ninapewa hela kidogo tu, lakini mimi naifanyia mipango. Tulipopewa mkopo, tukagawana kiasi cha kununua mifugo, kingine cha kujitunza nyumbani. Kipindi hicho sementi ilikuwa bado ni bei ndogo. Nikipewa ile hela nachukua kidogo, naenda nanunua mfuko wa sementi, maana ka kiwanja ninako kalikuwa. Ngine nawagawia hawa wajukuu, wanaenda wananunua madaftari. Tumeenda hivyo hivyo, mwisho nikafanikisha nikajenga kanyumba vyumba viwili na sebule. Basi hivyo hivyo nikamaliza tena, nikachukua mule mule mimi nikafanya mradi wangu wa bata. Kuku ni za kikundi, lakini mradi wa bata ni wa kwangu. Nina bata kama 16 nyumbani hapo. Nikiona nimechalala nachukua moja nauza, tunanunua unga tunakula. Basi kwa hiyo mimi kwa kweli mpango huu wa TASAF umeniinua, nimeufaidi, ninazidi kuendelea nao. Na mimi nimefungua na akaunti ya simu yangu, naweka akaunti kidogo, nikipata 2,000 napeleka, nikipata 5,000 napeleka. Na kikundi na chenyewe tuna akaunti tumefungua, tunapeleka tukichanga, tukikaa kikao na mimi ndio nazipeleka, mimi ndio mtunza hazina. Katika maonyesho tumepata manufaa ya wametufundisha tutunze fedha kwenye benki, tutunze fedha za uzeeni, tutunze fedha na za watoto za kuwasaidia maisha ya baadaye.
Mafanikio ya walengwa hayatokani tu na juhudi zao binafsi, bali pia usimamizi na ushauri kutoka kwa wawezeshaji na timu nzima ya TASAF ambayo hufanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kuwa walengwa wanafanikiwa na kuwa na maendeleo. Mratibu wa TASAF Mwanza anatueleza kuhusu hali ya utekelezaji jijini Mwanza.
Kwa kweli kupitia maadhimisho haya kuna mambo mengi nimejifunza, na mkoa tumejipanga kupitia maadhimisho haya, tutapitia halmashauri zetu zote kubadilishana mawazo na kuwapa ujuzi huu tulioupata katika maadhimisho haya halmashauri nyingine pia ambazo hawazikushiriki katika maadhimisho haya, tuwape ujuzi, elimu ambayo tumeipata hapa ili na wao pia waweze kuapply katika maeneo yao. Vile vile tutakaa pamoja na mafacilitators ambao wanakuwa karibu zaidi na hao wanufaika, kuwapa ujuzi pia tuliopata hapa ili waweze pia kutoa kwa wanufaika hawa. Pia tutawaendea wanufaika wenyewe kuweza kuona products zao wanavyozalisha na kukaa nao pamoja na kuwaelekeza namna tulivyopata elimu katika maadhimisho haya. Kwa hiyo naamini kupitia maadhimisho haya tutaimarisha vikundi vyetu katika halmashauri zote, tutatoa elimu ambayo tumeweza kuipata kupitia maadhimisho haya ili mwisho wa siku vikundi vyote viendelee kuzalisha bidhaa ambazo ziko bora kabisa Ili kuweza kujipatia mahitaji yao na kufanya lengo la mpango wa TASAF kutimiza malengo yake. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Kulikuwa kuna walimu mbalimbali wanatoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya kifedha. Walikuwa wanaelezea namna mbalimbali mtu akitaka kupata mikopo, walikuwa wanaelezea namna ya kusevu, namna ya kuweka akiba pamoja na kukuza uchumi. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya wanufaika wetu wa mpango wa TASAF kwa kweli wamenufaika, wamesikiliza kupitia elimu iliyokuwa inatolewa kwao walimu mbalimbali. Vile vile wananchi mbalimbali au wageni mbalimbali waliokuwa wanapita katika banda la TASAF walikuwa wanawapa ushauri mbalimbali kuhusiana na products ambazo wanazalisha.
Baadhi ya walengwa wa TASAF ambao wamefanya vizuri katika shughuli zao sasa ni wajasiriamali waliobobea, wana vipato vinavyowafanya waweze kukopesheka. Wamejiunga katika vikundi na wamepata fursa kukopeshwa mikopo maalum kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kupata kwao mikopo kunaonyesha ni kwa namna gani wakina mama hawa wamedhamiria kujiimarisha kiuchumi. Tupate sasa maelezo kutoka kwa walengwa waliotoka wilayani Magu. Hawa pia walishiriki katika wiki ya huduma za fedha ambayo yalifanyika katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Mawazo Gabriel kutoka kijiji cha Nyalikulu wilayani Magu. Mama huyu aliwastaajabisha sana watu waliotembelea banda la TASAF kwa umahiri wake wa kushona nguo maridadi ndani ya muda mfupi. Amejiunga katika kikundi na ameweza kupata mkopo ambao umemwezesha kuongeza mtaji katika biashara yake ya ushonaji. Malengo yake ni kuongeza mashine nyingine ya kushonea ambayo anaamini akiipata hiyo malengo yake yatatimia.
Tulianza wanachama 15, tukawa tunajichangisha kwa wiki, tukawa tunajichangisha shilingi 5,000 5,000. Baada ya hapo tunachukua watu 15, tunajichangisha hela. Hizo hela tunazozichanga tunakabidhi watu wawili, tunawasindikiza dukani, wananunua mabati, mwingine ananunua au viti. Hivyo hivyo tukaenda hivyo tukaenda hivyo mpaka kikundi kikawa kikubwa, tukaambiwa kwamba tufungue nini akaunti ya kikundi. Tukawa tumefungua akaunti ya kikundi. Baadaye tukasema sasa hizi hela tunazochangishana ni ndogo, hazitatuwezesha hata kulima kama mashamba, hatutaweza, hela ni ndogo. Tukawa tumeenda kuomba mkopo wa halmashauri, Tukaenda kuomba mkopo wa milioni 2. Baada ya hapo wanachama tulikuwa 15, wengine walivyoona mkopo hawawezi kurejesha wakawa wamejengua, tukabaki wanachama 6. Ndio hao tukaendelea na huo mkopo wa milioni 2, tukakodi mashamba la mahindi na la mpunga. Tukawa tumelima mahindi, mpunga, tukaivisha mazao, tukarejesha mkopo huo wa milioni 2 mpaka tukaumaliza. Kabla hatujalima tukawa tumenunua mipira mitatu, tukanunua mashine ya umwagiliaji, tukanunua na kolomeo ili kusudi tusaidie kwenye kiangazi. Tunalima masika na kiangazi. Unaona? Tukarejesha huo mkopo mpaka tukamaliza. Tukaomba tena mkopo wa halmashauri, tukapewa tena milioni 4. Na wenyewe huo tukaendeleza hivyo hivyo na biashara zetu, tukaongeza mitaji kwa biashara zetu. Unaona, zingine tukawekeza kwenye mashamba. Tukawa tumegawana kila mtu tufanye biashara. Wengine wanauza samaki wa kukaanga, wengine wanauza mboga mboga, wengine wanauza mahindi mabichi. Na mimi ndio fundi na nashona nguo, tunauza hapo mnadani, tunapata marejesho. Tumerejesha huo mkopo mpaka tumeumaliza. Tumeumaliza wiki iliyoisha, ilikuwa tarehe 15 mwezi huu wa 11. Katika mikutano ile ya TASAF tulikuwa tunafundishwa kwamba unapochukua pesa za TASAF tufanyie kazi, wengine tuweke kwenye mitaji. Kama hauna mtaji unawekeza kwenye mtaji wako. Wengine tunanunua kuku, wengine wananunua mbuzi, wengine tulikuwa tunanunua bati moja moja unaweka ndani au unawekeza kwenye kikundi.
Elimu ya fedha inampa maarifa ya namna ya kupanga na kutekeleza mipango yake kwa ufanisi. Amebuni njia mbadala ya kupata wateja ambayo ni kuwafuata siku za minada na kuwauzia bidhaa huko huko waliko. Ubunifu huu ni moja ya masomo yaliyofundishwa katika wiki ya huduma za fedha.
Bidhaa zinazotokana na ufinyanzi bado zina soko la uhakika. Watengenezaji wa vyungu, mitungi na bidhaa nyingine za aina hiyo hupata wateja mijini na vijijini. Rebeka Nyeye kutoka kijiji cha Nyabinda wilayani Magu ni mtaalam katika sekta hii. Anatengeneza vyungu vya kupandia maua na vya kupikia, na pia anatengeneza mitungi ya kuhifadhia maji. Lakini pia Rebeka ni mfugaji wa mbuzi na kuku.
Sasa wakati ule tulipojiunga na kikundi tukasema kwamba tuanze kujishughulisha na ufinyanzi. Tukawa tunaenda kuchimba udongo, tukimaliza kuchimba tunafukia yale mashimo, tunaleta udongo, tunaanika, ukikauka tunaponda ponda, tunachekesha, halafu tunaanza kufinyanga. Tunamaliza siku ya kwanza tumetengeneza, kesho tunaanza kuziziba kule nyuma. Zinakaa ndani, baada ya wiki moja tunazitengeneza, tunaenda kuokota kuni, tunachoma, tunaanza kuuza. Unaweza mkatengeneza hata vyungu 10 kwa siku moja, hata yale mitungi. Mtungi tunauza kila mtungi 20,000, na hizi ndogo ndogo tunauza kwa shilingi 4,000, 3,000. Mafanikio yangu ninaweka benki hela ili kusudi wanangu waendelee na masomo. Katika mkutano wa kijamii tunaambiwa tujifunze ujasiriamali. Ujasiriamali ndio maana tunajifunza ujasiriamali. Tunaanza na huu ufinyanzi, baadaye tutakuwa tunaomba tu serikali itupe mtaji, tukifaulu sana tunaomba mtaji ili tuendelee.
Daniel Samuel ni mratibu wa TASAF kutoka Magu. Anajivunia mafanikio ya walengwa kutoka katika halmashauri yake na anakiri kwamba uelewa wa walengwa na kutumia elimu wanayopewa kwa vitendo ndio inawapa chachu ya kufanya shughuli zao kwa ubora na kuwa mfano kwa wengine. Huenda pia hiyo ndio ikawa sababu ya walengwa hao kuchaguliwa kushiriki kwenye wiki ya huduma za fedha.
Katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za kifedha, walengwa nilikuja nao kutoka Magu wamefanikiwa kuuza kwa sababu huyu kikundi cha Mshikamano walikuwa na mitungi yote imekwisha, imenunuliwa mitungi kama 15 ile mikubwa kabisa, lakini walikuwa na vyungu vile vidogo vidogo vya kwa ajili ya kupikia, karibu vyungu 25 vimenunuliwa vyote. Kwa hiyo wamefurahi na wameongeza kipato katika vikundi na maonyesho kwao yamekuwa ya faida kubwa. Lakini kwenye kikundi cha Mshikamano cha Nyerikungwei Tasafu, yule mama aliyekuja na cherehani kwa ajili ya kushona, nguo zake alizokuja nazo zimenunuliwa, lakini ameweza kushona sare ambazo tumezitumia kwa ajili ya maonyesho haya kama niliyovaa mimi, karibu kawashonea watu kama 16 kwa shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo kapata hela nyingi. Lakini kuna watu walikuwa na changamoto za kurekebishiwa nguo zao zikawa ni kubwa, nyingine ni ndogo, ameweza kuwashonea. Kwa hiyo amepata fedha nyingi. Kwa hiyo maonyesho haya kwa vikundi nilivyokuja navyo wamepata faida kubwa na wamejifunza vitu vingi. Katika maonyesho haya tumejifunza masuala ya kuweka akiba, kwa sababu kulikuwa na madarasa yaliyokuwa yanaendelea ya kuweka akiba. Wamepata elimu ya uwekezaji, wanaweza kuanza kuwekeza kwa kiasi hicho kidogo mpaka kufikia mikoa na mitaji mikubwa. Wamejifunza juu ya masuala ya mikopo, ni jinsi gani wanaweza kuchukua mikopo na taasisi gani wanaweza ambazo zinaweza zikawapatia mikopo wajasiriamali. Kwa hiyo mafunzo na maonyesho haya yamekuwa ni ya faida kubwa sana.
Mratibu huyo kutoka wilayani Magu, Daniel Samuel, anafafanua.
Nimepata vitu ambavyo nilikuwa sina kwa elimu niliyokuwa nimepata katika maonyesho haya, na baada ya kutoka sasa kwenye maonyesho haya, ninaporudi kwenye wilaya yangu nitahakikisha kwamba sasa elimu niliyoipata inakwenda vizuri kwenye vile vikundi ambavyo navisimamia, na wale wawezeshaji ngazi ya kata na ngazi ya vijiji tutaendelea kwenda kuwajengea uwezo kwa ajili ya kupata elimu hii kwa ajili ya kuweza kuwasaidia walengwa wetu kule kwenye vikundi vyao, ili vikundi hivi tunategemea ndio ukombozi katika kuwatoa walengwa kwenye umaskini na kuweka katika hali nzuri, kwa sababu wanapofanya kwenye vikundi wanakuwa wana improve zaidi kuliko kufanya kazi mtu mmoja mmoja.
Kundi lingine la wanufaika walioshiriki katika wiki ya fedha lilitoka katika wilaya ya Ilemela.
Hawa nao ni wajasiriamali wazoefu na eneo lao la biashara ni utengenezaji wa mazulia, sabuni na mafuta tiba ya ngozi. Wanatengeneza pia unga wa lishe na sabuni za maji. Tuanze na Laurensia Lubigisa Lugendo ambaye anatengeneza sabuni tiba. Bila shaka shughuli hii atakuwa na ujuzi ambao ameupata kutoka kwa wataalam ili kuweza kulinda usalama na afya ya wateja wake.
Tunayo miradi yetu kama kikundi. Tuna mradi wa kucheza hisa na kuweka akiba. Mpango huo huwa tunaufanya kwa muda wa miezi 6. Mara baada ya miezi 6 tunafumua, tunagawana zile akiba zetu. Lakini pesa yetu ya hisa huwa tunaweka benki, na tumekusanya kidogo kidogo mpaka leo tunayo miradi yetu mitatu. Tunao mradi wa kutengeneza mafuta ya dawa ya ngozi, lakini pia tunao mradi wa kutengeneza sabuni ya mche ya dawa ya ngozi, na tunao mradi wa kutengeneza unga wa lishe. Tuna mtaji wa shilingi 300,000 kama kianzio. Tunafanya hii kazi kwa kushirikiana kama kikundi, na mwisho wa siku tunaanza kutafuta masoko kwa kila mmoja mmoja wetu kwa kugawana bidhaa tulizotengeneza. Baada ya wiki 2 tunarejesha pesa tulizouza kwa kila mmoja. Faida tunaipeleka benki, mtaji tunaenda kufuata bidhaa tena kwa ajili ya kutengeneza upya. Tuna mpango wa kukuza mtaji wetu ili utakapokuwa tutoke hapa tulipo twende mbele zaidi. Tunatengeneza hii sabuni, tunafyatua kama tofali tu, hatuna mashine. Tunatumia uzoefu, yani tunakata tu kwa kutumia kipimo chetu cha mkono. Kwamba tuna matarajio ya kuomba mkopo halmashauri, mkopo ule wa 4% wa kina mama, kwa sababu kikundi chetu ni cha kina mama watupu. Malengo yetu na matarajio ya kwetu kwamba tukipata huo mkopo tutakuza biashara yetu. Tumeshindwa kutanua wigo kwa sababu mtaji wetu haujitoshelezi. Lakini tukipata mkopo tunatarajia kuwa na bidhaa nyingi, sio hizi tu tulizojifunza. Tulizonazo hapa ni kwa sababu ya mtaji. Tukipata mtaji tutatengeneza vitu vingi. Tunategemea tupate hizo pesa tununue mashine ambayo itatuwezesha kufyatua sabuni zenye kipimo sawa. Maana hizi tunazotengeneza tunatumia vipimo vya macho ambavyo wakati mwingine unakuta sabuni nyingine nene, nyingine nyembamba. Kwa hiyo tukipata mashine tutaboresha biashara yetu ya sabuni, lakini pia tunatarajia kuwa na mashine ya kukaanga, kukoboa na kusaga karanga zile za visigino. Zina soko kwa sababu tulishajaribu lakini tukakutana na changamoto ya kutokuwa na mashine. Pia kwenye mradi wetu wa unga wa lishe, unga huu unatoka sana kwa sababu unalenga makundi yote. Unawalenga wazee, unawalenga wagonjwa, unawalenga akina mama wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, lakini pia watoto wenye umri wa kutumia uji unawalenga, na pia familia kwa ujumla. Unga unaimarisha seli za mwili, lakini pia unaboresha afya ya mama na mtoto kwa ujumla.
Mjasiriamali huyo wa kutengeneza sabuni na mafuta tiba ya ngozi na unga wa lishe unaotokana na nafaka. Tumalizie na Stella Daudi Kulinga. Yeye anatoka mtaa wa Medical wilayani Ilemela. Alishiriki pia kwenye wiki ya huduma za fedha na kuhudhuria semina zilizokuwa zinatolewa kwenye viwanja hivyo vya Rock City.
Kikundi chetu kina watu 13. Kimeanza 2017, tukawa tumepata usajili kuanzia 2021 mwezi wa 8, tukawa tumegawanika vikatoka vikundi viwili vya watu 15. Kwa hiyo watu hai tulioko sasa hivi ni watu 13. Tunajishughulisha na ufumaji pamoja na utengenezaji wa sabuni, ambao sabuni tulifundishwa. Baada ya kutaka kufahamu sabuni, alipotokea mfundishaji wa sabuni Afisa maendeleo alitutaarifu kwa njia ya simu kwamba kuna mfundishaji ambaye anakuja hapa kwenye kata. Kwa hiyo ilibidi alipotoa taarifa ile, taarifa nikaisambaza kwa wanakikundi. Wanakikundi wakaja wapi? Katani. Tulipofika pale katani ndo tulifundishwa utengenezaji wa sabuni, tukafundishwa pia ufumaji wa mazulia. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya wanakikundi wameanza kufahamu kufuma mazulia. Asilimia kubwa ya utengenezaji wa sabuni tunafahamu wote. Tunachanganya matirio wote kwa pamoja na tunacheza hisa. Pia tunakopeshana kila wiki, tunaachiana ndani ya wiki 3 mnakabidhi mtu, hivyo hivyo tunaendelea. Tunaishukuru serikali kwa maana kabla serikali haijaleta uamuzi kama huu tulikuwa kila mwananchi yuko kivyake, lakini baada ya serikali kuja kutuunganisha imetupa mwamko, imetupa na mwanga wa kuweza kufanya kitu ambacho kila mtu alikuwa akitarajii. Kwa maana tunapokutana kwa pamoja tunakuwa na wazo moja. Yule akitoa wazo na yule akitoa wazo, tunaunganisha, tunatafuta, tunapata wazo moja. Sasa ile wazo moja kulipata ndio limetuwezesha mpaka kufanya hivi mpaka tulipo. Kwa hiyo pamoja na hivyo tunapeana fedha tunapochanga zile hisa zetu. Mwanakikundi anakopa, anaendesha tena miradi yake ya pembeni tofauti na mradi wa pamoja wa kikundi.
Bila shaka elimu aliyopata itamwezesha kujipanga vizuri kifedha, akiendelea na biashara yake ya kufuma mazulia na kutengeneza sabuni za maji. Huyo alikuwa ni Stella Daudi, mmoja wa wanufaika wa TASAF kutoka wilaya ya Ilemela. Stella pia alishiriki katika wiki ya huduma za fedha iliyofanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Rock City Mall. Kufikia hapo ndiyo tunakamilisha kipindi chetu cha leo kilichorekodiwa kutoka viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza, sehemu ambayo yalifanyika wiki ya huduma ya fedha. Kwa niaba ya mpiga picha Victor Manyai, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi nikikuaga kutoka kipindi hiki cha TASAF. Tukutane tena wakati mwingine.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi